Huenda ukawa moja kati ya mashabiki ama wale wafuatiliaji wa karibu kabisa wa muziki wa moja kati ya malkia wa muziki duniani, namzungumzia Bad Girl Riri Rihanna. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafuatiliwa na kuwa na fanbase kubwa sana, lakini pia ni moja kati ya wasanii ambao mara zote watu wamekuwa interested sana na stori zao za maisha, hususan maisha yao nje ya muziki. Utafahamu kwamba Rihanna amekuwa si mtu wa drama sana siku za hivi karibuni, na ameonekana kufocus sana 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 kuhusiana na mambo yake ya kikazi na nini, kitu ambacho watu wanashangaa, labda wanaona da, inaweza ikawa ni issue fulani ya ukuaji na vitu kaa hizo. E bana, Rihanna ameamua ku break the internet mara baada ya kuweza kuzungumzia mipango yake ya miaka 10, na swala kubwa ikiwa ni kuhusiana na swala lile ambalo limeteka sana hisia za mashabiki baada ya kudai kwamba anatamani kupata mtoto, na si mtoto pekee bali anatamani kupata WATOTO, akiwataja kwa idadi kwamba ni watatu au wanne hivi. Haya yote yameyafunguka Rihanna baada ya kuweza kubless ukurasa wa mbele kabisa wa jarida la British Vogue, ambapo yeye amezungumzia mipango yake hiyo ikiwemo ya masuala mazima ya mahusiano yake na vitu kaa hizo. Tunafahamu kwamba ni kwa muda sasa Rihanna hayupo kwenye mahusiano, lakini pia aliweza kukaririwa akidai kwamba "I'll be 42, I'll be ancient, I'll have kids, 3 or 4 of them." Hiyo ni moja kati ya kauli yake ambayo aliweza kusema kwamba anaelekea kuwa na miaka 42, umeona atakuwa na miaka 42, hicho kipindi ambacho itakuwa ni mipango yake ya miaka 10 mbele, kwa sababu sasa hivi yuko na miaka 32. Kwa hiyo baada ya miaka 10 basi miaka 42, so atakuwa tayari mtu mzima, umeona, anatakiwa atakuwa na watoto kama watatu au wanne hivyo, ni matamanio yake ya siku za mbele. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vizungumzia kwenye hili jarida, na kuna mengi pia ambayo nafikiri yataenda kuwekwa wazi ama kufahamika kuhusiana na matamanio yake. Tunafahamu kwamba Rihanna amewahi kupitia sekeseke nyingi sana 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 za kimaisha. Rihanna amewahi kupitia mambo mengi sana, na moja kati ya mahusiano yake ambaye alienda viral sana na kufuatiliwa sana ilikuwa ni mahusiano yake na mkali wa R&B duniani, mshikaji wetu Chris Breezy, Chris Brown. So ni moja kati ya watu ambao walikuwa na mahusiano fulani ambayo alikuwa anafuatiliwa sana sana sana. Kibongo bongo si nifananishe na nani? Sitaki kuamshwa na timu zao bana, lakini hiyo ni moja kati ya mahusiano. So sijui atazungumzia mambo gani humu ndani ya kuhusiana na mahusiano yake kama alivyoweza kupromise na tayari kufanya hivyo, lakini pia naamini kuna mengi ambayo mashabiki zake wataenda kuyapata na kuelewa utu uzima ama ukuaji wa Rihanna unakuwa vipi bana. Miaka 32 noma sana. Sasa hiyo 10 ambayo anaongelea plani za baadaye sijui itakuwaje. Lakini pia speaking of mahusiano, I don't think kama atakuwa ame throwback na sisi labda kuhusiana na mahusiano yake ya nyuma, sababu tunakumbuka pia tukiachana na mahusiano yake na Chris Brown, lakini pia mwaka jana pia Rihanna alitajwa kutoka na moja kati ya matajiri sana kutoka pale nchini Dubai, umeona kuonekana naye hang out naye sana sana sana, lakini penzi ambalo pia lilitajwa kuweza kuvunjika siku za hivi karibuni, and that's why inatajwa kwamba kwa sasa hayupo kwenye mahusiano. Kama wewe ni moja kati ya mashabiki wa Rihanna, inabidi ukae karibu sana na ili jarida ili kuweza kufahamu mengi pia, na sisi tuendelea kuletea updates zote kumhusu star wako Bad Girl Riri, umeona kwa kile kitu ambacho kinakuwa kinaendelea. Pia stay with us na uwe connected kabisa kupitia Instagram, Facebook and Twitter @rickmediatz, ama kupitia YouTube channel yetu tunatumia Rick Media. My name is Kiri the Best Guy, I E the best kupitia Instagram na Facebook. This is E Trending baby. Big shout out to my producer, The Body Smo. I'm out.